Pewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe Mungu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Yesu. Wewe uliyeinuliwa juu sana, usiyefananishwa, usiyelinganishwa Yesu. O Baba, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Yeah. Wa kuabudiwa, yeah. Ni wewe wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili, oh yes Lord, zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ndio Bwana, e Baba, wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu. Mungu mwenye nguvu, wastahili Yesu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili zote, hakuna mwingine Baba wa kulinganishwa nawe. Sema wa kuabudiwa, wa kupewa sifa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa.
Wa kuabudiwa, wa kutukuzwa ni wewe Mungu. Hakuna Mungu mwingine tunaweza kumwabudu zaidi yako. Uinuliwe Bwana na utukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa neema yako ya kipekee ambayo umeiachilia siku ya leo. Nasi tumekuja mbele zako e Bwana kukusifu, kukuabudu na kukuomba. Asante kwa sababu ya neema hiyo uliyoachilia na nguvu zako na upako wako. Roho Mtakatifu, tunaomba wingu lako liendelee kutuatamia kwa muda utakao kuwepo mahali hapa e Bwana. Na wale wanaotusikiliza na kufuatilia online mahali mahali, tunaomba Roho Mtakatifu wingu lako liwatamie mahali popote pale walipo. Nguvu zako e Bwana aliye juu, kama ulivyomwambia Mariamu, nguvu zako aliye juu zitakufunika kama kivuli. Tunaomba nguvu zako e Bwana zitufunike kama kivuli, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nasi tunapoenda e Bwana kuenda kuanza kipindi chetu, tunaomba uanze nasi katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpige Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, mpe Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Pia ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kufika tena nyumbani mwake jioni hii ya leo kwa ajili ya huduma hii ya Friday Prayer. Mungu awabariki sana wale wote waliweza kufika na wale wanaotufuatilia online mahali mahali. Mungu awabariki na wakumbuke katika utumishi wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya usharika wa Kijitonyama unaoongozwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji msaidizi Anna Kuyonga, wainjilisti, baraza la wazee pamoja na kamati mbalimbali zilizoko ndani ya usharika. Mungu awabariki sana na kuwatunza katika utumwa mwema mnaoendelea nao hapa Kijitonyama. Pia nichukue nafasi ya kushukuru vikundi vyote vya uimbaji ikiwepo kwaya ya uinjilisti, kwaya ya vijana pamoja na praise team kwa ajili ya utumishi wenu mwema uliotukuka. Mungu akumbuke na kuwabariki katika utumishi wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, niko hapa kwa ajili ya kukuongoza kwa ajili ya maombi ya siku ya leo ya Friday Prayer. Karibu sana katika kipindi chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mambo kama matatu leo, nisifundishi bali nina mambo kama matatu ambayo ninatamani kuyatanguliza mbele yako, yatatupa msingi mzuri katika agenda zetu za maombi ambazo tutaenda kuziomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mambo matatu yanatokana na kichwa cha somo ambacho nilifundisha ile siku ya Jumatatu, ambacho kinasema hatua za kujibiwa maombi. Hatua za kujibiwa maombi. Na nilikwambia maombi ni nini? Ni mtandao halisi baina ya mwanadamu kuwasiliana na Mungu. Maombi ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kutumia kufanya mawasiliano na Mungu. Na njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kuwasiliana na Mungu tofauti na maombi ni kutafakari neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, hiyo ni njia pia mojawapo unaweza kuwasiliana na Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Waefeso ule mlango wa 3 ule mstari wa 20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa hiyo Mungu anajibu kile tunachokiomba na kile tunachokiwaza. Kwa hiyo Mungu anaweza kujibu hata mawazo uliyo nayo. Ndio maana alijibu wazo la Yusufu wakati anafikiri kumwacha Mariamu. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, usimwache Mariamu, hiyo mimba ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mawazo na maombi ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikueleza siku ya kwanza nikakwambia msingi au hatua ya kwanza unaweza ukaichukua ili uweze kujibiwa maombi, lazima uombe kwa imani. Na nilikupa kitabu kile cha Mathayo, natamani nikirudie. Mathayo ule mlango wa 21 ule mstari wa 22. Mathayo mtakatifu mlango ni ule wa 21 mstari ni ule wa 22. Anasema, na yoyote mtakayaomba katika sala mkiamini mtayapokea. Yoyote mnayaomba katika sala mkiamini. Nataka uone ile sentensi, mkiamini. Kwa hiyo chochote unachokiomba ukikiamini, ukiamini utakipokea. Chochote kile unachoomba, agenda yoyote utakayoipeleka mbele za Mungu leo hii na muda wowote utakapokuwa unaomba, hiyo agenda utakapoiomba, Biblia inasema ukiamini utaipokea. Kwa hiyo swala la imani ni swala la msingi sana katika swala la kuomba. Kwa hiyo tunapoomba lazima tuamini kwamba hicho tunachokiomba tutakipokea na kitakuwa cha kwetu. Kama tunaomba alafu hatuna imani, kuna mahali tutakwama. Kwa hiyo imani ni msingi mkubwa ambao utatusaidia katika maombi yetu tunayoomba siku ya leo na siku zote tutakayoendelea kuyaomba. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana kuliko unavyofikiria. Na ukiwa Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila anayemwendea lazima aamini kwamba yeye yupo na atawapa thawabu wale wamtafutao. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunaweza pia tukumpendeza Mungu ni kuwa na imani. Njia pekee ambayo tunaweza tukampendeza Mungu ni kuomba kwa imani. Kinachosababisha maombi ya watu wengi yanachelewa ni kwa sababu hawaombi kwa imani, au wanaomba kwa imani alafu shetani analeta Mtihani. Na mtihani ambao shetani analeta ni kuingiza roho ya mashaka. Jambo la pili, kuingiza mashaka. Fungua na mimi kitabu kile cha Yakobo, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 5 hadi mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Jambo la kwanza nimekuambia imani, na jambo la pili nimekuambia lazima ujifunze kuondoa mashaka. Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ni ule wa 5 hadi ule wa 8, nasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Na mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nirudie ule mstari wa 7. Anasema maana mtu kama yule asizani kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Kwa hiyo imani tumeiona hapo. Anasema kama mtu amepungukiwa na hekima, kama mtu amepungukiwa na jambo lolote katika maisha, anapaswa kuomba kwa imani, wala asiingize kitu kinachoitwa shaka yoyote. Kinachosababisha watu wasijibiwe ni mashaka. Mashaka, mwambie mwenzako mashaka. Mashaka ni ugonjwa mbaya sana ambao unatesa waombaji wengi. Wanaomba lakini huku wanaingiza mashaka. Mashaka ni kitu ambacho kitasababisha maombi yako yachelewe kujibiwa. Ngoja niwape ushuhuda mmoja utawasaidia. Kuna miaka kama kadhaa imepita, niliwahi kutokewa na kiuvimbe fulani kwenye mkono wangu wa kulia. Na kale kauvimbe nikaenda hospitali nikakutana na daktari. Daktari akaniambia ninavyokaona kaka uvimbe kanahitaji operation. Unahitaji ufanyie operation aka kauvimbe kaondoke. Na wakati huo nilikuwa siwezi kuvaa nguo fupi kwa sababu ya kale kauvimbe kalikuwa kwenye mkono. Kwa hiyo nikatoka pale hospitali nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamwambia Mungu, mimi naamini kwako yote yanawezekana. Wewe unaweza ukanifanyia operation. Mimi biashara za kupigwa visu na madaktari nianze kutoka kuonekana makovu siwezi. Wewe mwenyewe nataka uingilie kati na unisaidie. Nikaomba kwa imani, nikapiga magoti. Nikamwambia wewe ulisema tukiomba jambo lolote kwa jina lako utafanya. Nami ninaomba uondoe uvimbe kwa jina la Yesu Kristo na usiwepo tena kwenye mkono wangu. Nikamaliza maombi, ilikuwa ni usiku, nikalala. Nikaamka asubuhi nikauona. Nikasikia sauti kuniambia, haya hujaondoka, wewe kubali tu kufanyia operation. Unajihangaisha nini? Si daktari ameshasema tu ukubali kufanyia operation. Nikamwambia shetani, na ushinde kwa jina la Yesu. Sifanyii operation. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Nikaendelea kukemea ile hali ya mashaka iliyokuwa inakuja ndani ya moyo wangu. Na nikaamini kabisa Mungu ni mwaminifu na hawezi kuniacha. Nilikaa siku ya kwanza, siku ya tatu ninaamka ninakuta kamebaki kaalama, yani kama kadoti fulani keusi, uvimbe umetoweka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila wakati nikivaa yani shati ya mikono mifupi, huwa naonyesha watu, naambia huu ni ushuhuda. Huu ni nini? Ni ushuhuda. Kwa hiyo mashaka yatakusababisha ushindwe kupokea majibu ya maombi yako. Kuna mtu anaomba alafu anaangalia mazingira anasema, mbona kama Mungu hajajibu, unajua, au niendelee kuomba tena ni? Ukiomba amini kwa jina la Yesu, hicho unachokiomba utakipokea. Mashaka yanapokuja moyoni mwako, yakemee kwa jina la Yesu. Endelea kukiri ushindi, endelea kukiri maneno ya imani na kumwambia shetani, kama ni uponyaji, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Shetani, sikia neno la Bwana. Kwa kufa kwake Yesu pale msalabani, matatizo yangu, shida zangu, mambo yote yanayonikandamiza yameondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana. Lakini pia imani hiyo unayoiomba, kuna kitu nilisema juzi na natamani nikirudie kwenye Marko 11 mstari wa 23 na 24. Nataka nirudie hicho kitu. Kuna watu wana imani ya kuomba, lakini kuna imani nyingine inahitajika. Fungua na mimi Marko 11. Marko 11 ule mstari wa 23 na ule mstari wa 24. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Amin, nawaambieni, yoyote mtakayeambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia na yatakuwa yake. Mstari wa 24 anasema, na kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Narudia, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Watu wengi wana imani ya kuomba, ila hawana imani ya kupokea kile walichokiomba. Imani ya kuomba wanayo. Baba, tunaomba unisaidie, Baba nitoe kwenye hii changamoto, Baba niinue, Baba nisaidie. Hiyo imani watu wengi wanayo, ila kupokea, Baba ninapokea hichi nilichokiomba, ninakushukuru kwa ajili ya hichi nilichokiomba, kwa sababu Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Macho yetu lazima yaone kile kitu katika ulimwengu wa roho. Haijalishi kwenye mazingira ya nje hakionekani, lakini kwenye jicho la imani la ndani, kile kitu ambacho unakiona, umekiomba, unakiona na unaona kinakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo imani ni jambo la msingi, mashaka ni jambo ambalo linazuia imani yako isifanye kazi. Jambo la mwisho, wakati mwingine unapoomba, ili kama unataka kujibiwa maombi yako, hakikisha unalitumia jina la Yesu. Hakikisha unalitumia jina la Yesu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 23 na 24. Tasoma maandiko hayo mawili alafu tupate nafasi ya kwenda kuombea agenda zetu. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 16 mstari ni ule wa 23 na mstari wa 24. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Nataka uone hiyo sentensi. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Watu wengi wanamuomba Yesu na sio Baba. Soma sentensi hiyo vizuri. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hajasema mkiniomba mimi Yesu neno lolote nitawapa. Amesema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu mimi Yesu nitafanyaje? Nitawapa. Kwa hiyo chochote tunachotaka kukiomba, pamoja na agenda tutakazoziomba na agenda zako ulizo nazo unaendelea kuziombea, tumia jina la Yesu. Jina la Yesu ni ufunguo unaweza kufungua moyo wa Mungu. Jina la Yesu ndio ufunguo unaweza kufungua password zote ambazo mahali popote unataka kupenya, jina la Yesu kukilitumia ni ufunguo wa kukuingiza mahali. Kwa wale watu wenye magari watanielewa. Unapotaka kuingia kwenye gari unatumia nini? Ufunguo. Ufunguo ndio unafungua gari ili uingie ndani ya nini? Ya gari. Na ukishaingia ndani ya gari, ufunguo ndio unaotumia kuwashia nini? Gari. Bila ufunguo huwezi kufungua gari. Bila ufunguo huwezi kuendesha nini? Gari. Lakini watu wengine wanaona kwamba mimi ndio nafungua na mkono. Ndio. Kabla ya kufungua na mkono, ni nini kinatangulia? Ufunguo. Kwa hiyo jina la Yesu ni ufunguo unaoweza kufungua mbingu. Inayoweza kufungua mbingu na madirisha yake na ikaruhusu kile kitu ambacho nakihitaji ukakipokea. Kwa tunapoenda kuombea hizi agenda, tumia jina la Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndo anasema hayo maneno, mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atafanya. Mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema, hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo kanuni ya kujibiwa, lazima umwombe Baba kwa jina la Yesu. Sikiliza hiyo kanuni vizuri iliyoko hapo kwenye mstari wa 24. Umwombe Baba kwa jina la nani? Kwa hiyo jina la Yesu ndio linaweza likatusaidia tukaweza kupata mahitaji. Yaani haki zote za mahitaji yetu zimewekwa ndani ya jina la Yesu. Haki za mahitaji yako, haki za matatizo yako unayopitia. Yaani jina la Yesu ndio linaweza likatatua kila kitu. Kwa kama utalitumia jina la Yesu kwa imani, nina uhakika Kila changamoto inayokusumbua itaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kasome Biblia yako kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Utaona Petro walipoenda hekaluni na Yakobo na Yohana kwenda kusali, walikutana na kiwete. Petro akasema, sisi hatuna chochote, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama na ufanyaje? Na uende. Yule kiwete akasimama. Hakuna maombi yaliyoendelea pale ya nguvu. Alisema tu kwa jina la Yesu simama. Nataka uone hiyo nguvu iliyoko ndani ya nini? Ya jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu ya kuamsha vitu ambavyo kusema kweli havifai kuamshika, lakini kwa jina la Yesu vinaenda kuamka. Hata kama kuna mambo yamekufa kwenye maisha yako, kuna mambo yameparalyze kwenye maisha yako, hilo jina linaweza likainua tena hayo mambo. Kama umepoteza tumaini, hilo jina linaweza likarudisha tumaini. Kama umepoteza mwelekeo, hilo jina linaweza likarejesha mwelekeo kwenye maisha yako. Sijui kama kuna watu wananisikia na kunielewa. Ninataka nikwambie jina la Yesu linaweza kutatua tatizo lolote. Haijalishi unakutana na changamoto gani, haijalishi hiyo changamoto ni ngumu kiasi gani, lakini kwa kupitia jina la Yesu hiyo changamoto jioni ya leo inaenda kuondoka. Hiyo changamoto na hilo tatizo linaondoka. Kama ni magonjwa yanaondoka, kama ni changamoto ya ndoa inaondoka, kama ni changamoto ambayo imekutesa kwa muda mrefu, na nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hiyo changamoto ikaondoke kwenye maisha yako. Na yale mambo ambayo unayoona ni magumu kwenye maisha yako, nimesimama hapa kwa imani nikitangaza huo mlima ulioko mbele yako ukang'ooke. Maana Yesu anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mwaweza kuambia mlima huu ng'ooka. Na mimi natangaza katika jina la Yesu, mlima wowote uliosimama kwenye maisha yako ukang'ooke na ukadondoke baharini katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, huo mlima ukang'ooke. Simama kwa miguu yako. Sijui kama kuna watu wananisikia na kunielewa, maana nataka tuende kwenye maombi. Nasikia moto wa maombi unachemka ndani yangu. Nataka nikuambie jioni ya leo, kwa kupitia jina la Yesu, matatizo yako yote yanaenda kutatulika. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie leo ni leo. Kwa jina la Yesu kila kitu kinaenda kutatulika. Amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Sasa tutaenda kuna agenda ambazo tumeziandaa na tutapita kwenye hizo agenda kwa haraka. Agenda ya kwanza ni toba na rehema. Agenda ya pili ni kumshukuru Mungu, najua imeshafanyika lakini tutaendelea. Agenda ya tatu ni kuombea mipango yako ya mwaka 2025. Agenda ya nne ni kuomba Mungu akupe kumjua yeye zaidi. Yaani kiwango ulichomjua Mungu mwaka huu usirizike. Natamani 2025 uende kiwango kingine cha kumjua yeye zaidi. Na agenda ya tano ni kuombea uchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hizo agenda tano tutatembea nazo kwenye maombi. Tutashirikiana pamoja na watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kupushi hizo agenda tano, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu kila agenda tutaigusa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kugusa, tutaanza na agenda ya toba na rehema. Nataka uende mbele za Mungu kwa ajili ya toba na rehema kwa ajili ya mwaka mzima. Yamkini kuna mahali ambapo hujafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, haujatembea kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, 2024 sijafanya kama unavyotaka, ni rehemu, lakini nipe nafasi 2025 nifanye kama unavyotaka. Nenda mbele za Mungu, fungua kinywa chako. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na tunakuinua kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia. Nasi tunakuja mbele zako tukiomba toba, tukiomba rehema na tukiomba msamaha. Ninatubu kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako walioko mahali hapa, e Bwana, na wale wanaotufuatilia na kutusikiliza kwa njia ya radio na online mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ninasimama madhabahuni pako sasa nikitubu kwa ajili yao, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yao, e Bwana. Warehemu, wasamee, watakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninapeleka damu yako ya Pasaka, e Bwana, ikapite kwenye maisha yao. Yamkini kuna mambo ulitaka wafanye hawakufanya kwa mwaka wa 2024. E Bwana, achilia rehema. E Bwana, achilia msamaha. Kuna kiwango ambacho Mungu ulitaka wawe, lakini hawajafika kwenye hicho kiwango. Kuna mambo ambayo wamefanya pia kinyume na mapenzi yako. Bwana urehemu, Bwana usamehe, Bwana utakase kwa damu ya Yesu. Ninaomba uachilie neema upya. E Bwana, katikati ya ghadhabu yako kumbuka toba, kumbuka rehema na kumbuka masamaha. Warehemu e Bwana, wape tena nafasi nyingine kwa mwaka mzima 2025 kufanya sawasawa na mapenzi yako, kutembea sawasawa na mapenzi yako, kuabudu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. E Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, umrehemu, umsamehe, umtakase kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi naiachilia damu yako ya Pasaka nikikushukuru kwa sababu wewe unasikia maombi ya watoto wako na watumishi wako. Na mimi naomba umrehemu huyo baba, huyo mama, huyo kijana na huyo dada anayetusikiliza na kutufuatilia, aliyeko mahali hapa na anayetusikiliza na kutufuatilia online mahali mahali. E Bwana, umrehemu, umsamehe, umtakase kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Mpe neema e Bwana ya kutembea katika mapenzi yako ndani ya mwaka 2025 katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu wetu tunakushukuru, Mungu wetu tunakuinua, Mungu wetu tunakutukuza, tunasema ni asante kwa wema wako, fadhili zako. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa namna alivyokulinda, kwa namna alivyokutunza, kwa namna alivyokusaidia, kwa namna alivyokuvusha katika majaribu mbalimbali kwa mwaka huu 2025. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mungu asante kwa sababu kwa namna ya kipekee kabisa umetulinda kwa mkono wako, umetutunza, umetuepusha na kila hatari na kila balaa na kila kisirani na kila mikosi. Umetusaidia, haujatuaibisha. Adui zetu waliinuka juu yetu wakitamani kutumaliza, lakini kwa mkono wako e Bwana umetusaidia. Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni wa kizazi na kizazi. Tunakushukuru Mungu uliyetulinda kwa mwaka 2024, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru Mungu uliyetulinda na kututunza kwa mwaka mzima wa 2024, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru Mungu ambaye e Bwana umewatetea watoto wako kwenye mambo mbalimbali magumu yote waliopitia, umewatetea kwa namna ya kipekee kwa mwaka 2024. Utukuzwe Mungu, uinuliwe Mungu. Kwa namna ya kipekee tusingeweza kuvuka, kwa namna ya kipekee tusingeweza kuvuka, lakini mkono wako na nguvu zako ndiye zimetuvusha. Tumepita katika maji mengi, lakini Mungu hatukugharikishwa. Tumepita kwenye miali ya moto, lakini Mungu hatukungua. Tumepita kwenye jangwa, lakini Mungu haukutuacha. Umetushika mkono wako wenye nguvu, e Bwana. Uinuliwe na kutukuzwa milele yote, maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Asante e Bwana. Kuna watu wameingia 2024 lakini hawajatembea kwenye hiyo miezi yote 12. Wengine waliishia mwezi wa kwanza, wengine wameishia mwezi wa pili, wengine waliishia mwezi wa tatu, wengine waliishia mwezi wa nne, wengine waliishia mwezi wa tano, wengine waliishia mwezi wa sita, wengine waliishia mwezi wa saba, wengine waliishia mwezi wa nane, wengine waliishia mwezi wa tisa, wengine waliishia mwezi wa 10, wengine wameishia 11, wengine wameishia kwenye hizi siku chache za mwezi wa 12. Sisi ni nani Bwana hata utusaidie? Sisi ni nani Bwana hata utuwezeshe? Tunakuja madhabahuni pako, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Umetutunza e Bwana kwa namna ya kipekee, umetusaidia kwa namna ya kipekee. Uinuliwe Mungu wa miungu, utukuzwe Mungu wa miungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe. Umetusaidia Bwana, umetulinda Bwana, umetutetea Bwana. Watoto wako wako hapa wanakushukuru Bwana kwa ajili ya matendo makubwa na ya ajabu. Wengine walianza vibaya lakini wanamaliza vizuri. Wengine wameanza vizuri wakakolapsi hapo katikati, lakini neema yako imewainua tena, imewasimamisha tena. E Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante hata kwa hii pumzi ya uhai. Mungu asante kwa namna ya kipekee kabisa. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, ushukuriwe Bwana, uinuliwe Bwana kwa namna ya kipekee kabisa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Umetusaidia, umesaidia ndugu zetu, umesaidia familia zetu, umelisaidia taifa letu. Hata hapa tulipofika, e Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe ni Bwana, tunasema wewe ni Mungu wa miungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uinuliwe e Bwana kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Asante kwa neema ya kipekee, asante kwa nguvu za kipekee ambazo umetusaidia. Karabo shandarabakikiria sira rika kakarabo santa babayande risi mandarabakorobosia rika sandarabakorobosaika. Mungu tunakushukuru hata hapa tulipofika, wewe ni Ebeneza. Haijalishi tuko katika hali gani, bado tunakuja mbele zako, tunakushukuru e Mungu. Tunasema ni asante hata katika hali ya maumivu, tunasema ni asante Hata katika hali ya furaha tunasema ni asante, hata katika hali ya dhiki tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu. Asante kwa neema ya kipekee, asante kwa baraka zako ulizomimina kwenye maisha yetu, baraka za uhai. Mungu tunakushukuru, baraka za uhai Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante. Pokea sifa, heshima, utukufu na adhama. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Risiki manderebo saika rapakosita bayande risatakayenderebo shaika masata bayenderebosia rapakokorobosia.
Katika jina la Yesu, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi umepita kwenye hali gani. Ninatamani kuona watu ambao wanamwambia Bwana Yesu asante, wanamwambia Mfalme asante. Haijalishi umepita kwenye nyakati gani, na hata kama saa hizi bado unaona kuna hali ngumu iko mbele yako, haujui kesho itakuwaje, mwambie tu Bwana nakushukuru, mwambie tu Baba nakutukuza, mwambie Yesu inasema asante, mwambie Bwana anasema asante. Katika shukrani kuna kufunguliwa, katika shukrani kuna maongezeko, katika shukrani kuna kupokea kibali tena kutoka kwa Bwana. Mwambie Jehova pokea sifa, mwambie Baba asante, mwambie Yesu asante kwa ajili ya afya yangu, mwambie Baba asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya mtoto ya mke wangu, asante kwa ajili ya mume wako. Mwambie Baba asante kwa ajili ya mume wako, mwambie Baba asante kwa ajili ya mke wako, mwambie Yesu asante kwa ajili ya watoto wako, mwambie Mungu asante hata kunipa neema ya kukuabudu wewe. Mwambie Jehova ninakupenda, ninakutukuza, naliinua jina lako takatifu, matendo yako ni makubwa Bwana. Jehova tunakuinua, tunakuinua Baba, tunakutukuza Yesu. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Yesu, wewe ni wa kuinuliwa. Hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe. Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu na nguvu. Tunakutukuza Jehova, tunakutukuza mwamba wa wokovu wetu. Watenda mabaya waliponikaribia walile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa na kuanguka mbele yangu. Bwana umekuwa mwema, Bwana umekuwa mwema, Bwana umekuwa mwema. 2024 umekuwa mwema, umekuwa mwema asubuhi, umekuwa mwema mchana, umekuwa mwema jioni, umekuwa mwema usiku. Bwana ni genge langu na wokovu wangu. Bwana umekuwa kimbilio langu. Moyo wangu unakuazimisha Bwana, moyo wangu unakutukuza Jehova. Bwana tunakuinua, watoto wako tuko hapa, tumesogea na moyo wa shukrani, na moyo wa shukrani, na moyo wa shukrani, na moyo wa shukrani. Mwana wa Mungu nisaidie. Hebu mwambie tu Bwana asante, mwambie Yesu asante, mwambie tu Jehova asante. Hiyo ni ibada kamili. Shukrani ni ibada kamili, shukrani ni ibada kamili, shukrani ni ibada kamili. Mwambie Baba asante, mwambie Yesu asante. Maandiko yanasema ya kwamba atoe dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitaongoza mwenendo wake. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Haijalishi bado unaumwa au mbele yako bado kuna mlima, mwambie Baba ninajua ulitenda jana, utatenda na leo. Mwambie Baba asante, mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante, Baba asante, asante kwa wema, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante Bwana, asante El Shaddai, asante Elohim, asante Shama, asante Adonai, asante, asante Bwana, umetenda mengi ya kushangaza, umetenda Bwana. Ninaomba inua mikono yako juu kwa Bwana. Oh, hebu sema tu, Bwana Yesu, moyo wangu unakuazimisha. Nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa fadhili zako. Wewe uliyenilinda na mabaya yote, wewe uliyenilinda na mkono wa adui. Ni kweli Bwana, nimepitia mengi, nimekutana na mengi, lakini wewe Bwana umekuwa kimbilio langu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nami, maisha yangu yangepotea, lakini hakika umenilinda, hakika umenitetea. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, Bwana ulinitetea, waliandaa mauti kwa ajili yangu, lakini Yesu kaniokoa. Moyo wangu unakuadhimisha, moyo wangu unakutukuza. Acha kinywa changu kijawe na sifa zako Baba, nakushukuru. Ni Ijumaa hii, Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu Baba, nasema asante, asante Bwana, asante Bwana. Hata wakati wa magumu nilikuona, hata wakati wa machozi nilikuona. Haujaniacha Bwana, haujaniacha Bwana, haujaniacha Bwana. Hebu mwambie Bwana asante, mwambie tu Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante. Hatuna neno la kumwambia Bwana zaidi ya shukrani. Mwambie Baba, mwambie Baba, moyo wangu umejawa na sifa zako. Mwambie Baba, moyo wangu umejaa na shukurani, umejaa na shukurani. Nikitafakari nilikotoka, nikitafakari nilikopita, nikitafakari ulionitendea, nikitafakari ulivyoniokoa. Onayama, oninayama, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema ayayayayaya. Hebu mwambie Bwana asante, mwambie tu Bwana asante. Onayaba randorobose kerebosia anonayama. Hilo liloko mbele yako ni dogo, huo mzigo ulioko mbele yako ni mdogo, huo mlima unaoona mbele yako ni kidogo. Bwana ametenda mengi, hatashindwa kutenda hilo. Bwana amekuhurumia kwa mengi, hata kuacha jangwani, hata kuacha jangwani. Amekupigania na mengi, hata hilo litaondoka, hata hilo ataliondoa. Mwambie tu Baba asante, mwambie tu Baba asante, mwambie Baba asante. Hata huo mlima atauondoa. Amekutetea na mengi, ametupigania na mengi. Onaya, ah, onayama, anayama, eaza ya mandoza, rabose kerebosia, anonagadia. Baba pokea sifa. Baba tunasema asante, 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 asante. Kuna nguvu za Mungu zinaongezeka hapa, kuna uwepo wa Mungu unaongezeka hapa kwa namna sio ya kawaida. Katika maombi ya shukurani, katika maombi ya shukurani kuna neema ya Mungu inapita, kuna neema ya Mungu inaongezeka, kuna nguvu ya Mungu inapita, kuna nguvu ya Mungu inapita. Kuna namna hali imebadilika. Katika shukurani kuna vifungo vinafunguka. Katika shukurani, katika shukurani kuna uwepo hapa unabadilika kabisa. Hanakaya basata riamandorobose kerebosia hanogadia raposa kadia rebosa kariamandoza hanonagadaya nikayamozia. Baba, tuseme nini zaidi ya kusema asante? Umekuwa mwema, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Bwana, kiwango cha kuaminika hakuna kama wewe Bwana. Ose yenenayaba ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Unastahili sifa za moyo wangu, unastahili utukufu Bwana. Umetenda ya kushangaza, ni mengi Bwana, ni mengi Bwana. Tunaamini hata hayo utatenda, tunaamini hata huo mlima utaondoka. Milima yayuka mbele zako Bwana. Ni wewe, ni wewe. Oh, oh, oh. Katika uwepo huo huo mwambie Baba, bado nina malengo ya mwaka ujao. Katika uwepo huo huo mwambie Baba, bado nina mipango ya mwaka ujao. Umekuwa nami, umekuwa nami, umetembea na mimi. Ninaomba mwaka ujao nipe moyo wa kukuabudu, nipe moyo wa kutukuza, nipe moyo wa kukuabudu, nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa kutukuza. Hili ni ombi letu kwako Bwana.
Mwambie Yehova, nina mipango yangu ya mwaka 2025. Ninaomba Bwana udhihirike. Ninaomba Yesu onekane. Mwambie Baba juu ya mipango yako. Mwambie Yesu juu ya malengo ulionayo. Mwambie Baba, nahitaji nikuone. Ulinitendea, umefanya hili, utafanya na yale mengine. Mwambie Baba, bado sijaichoka, bado nakutumainia, hata kama sijayaona, hata kama sijaona umetenda kwa mwaka unaoisha, ninaamini Bwana utatenda tena. Wale ambao wana diary zao, wale ambao wana notebook zao, wale ambao wameshikilia maombi yao na mipango yao kwa Bwana, mwambie Baba, ninaleta, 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 ninaleta kwako, naleta kwako. Hebu naomba usimame mwana wa Mungu, kama na mipango yako na malengo yako ambayo umeandika kwenye diary yako, kwenye notebook yako, yawe kwenye tablet yako, au kwenye simu yako, au ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, najua umefanya jana, hautaishia hapa. Naleta mipango yangu, naleta malengo niliyo nayo kwa habari ya ujenzi, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya huduma, kwa habari ya uzao. Baba ninaleta, Baba ninaleta, Baba ninaleta, Baba ninaleta, kama vile ambavyo Mfalme Hezekia alileta waraka wake mbele zako e Bwana, nami naleta waraka huu e Bwana, si waraka wa Sankalebu, bali ni waraka wa maombi yangu, ninauleta kwako e Bwana. Macho yako yanaona na sikio lako nasikia. Bwana tazama, Baba soma uone, Baba tazama, hii ni mipango yetu ambayo tunakuletea mwaka huu. Baba tazama, wengine ni kwa habari ya biashara, wengine ni kwa habari ya masomo, wengine ni kwa habari ya ndoa, wengine ni kwa habari ya uzao, wengine kwa habari ya afya zao. Nano na yama, Baba onekana kwao, Baba onekana kwao. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umesema ya kwamba nanyi mtakusudia jambo nalo litathibitika. Baba tumekusudia haya, Baba tumeomba haya, onekana Yesu. Unaweza ukainua juu kabisa hiyo dali yako au simu yako mahali ambako umeandika. Sema, e Bwana Yesu, umesema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Moyo wangu umeandaa mipango hii, moyo wangu umeandaa haya, ndiyo yale ambayo moyo wangu umeandaa. Siwezi mwenyewe, siwezi peke yangu, bila wewe Bwana siwezi lolote. Mimi ni tawi tu, mimi ni tawi tu, wewe ndiye mzabibu. Siwezi fanya lolote pasipo wewe, na ndio maana ninaleta kwako. Ni wewe unayeniwezesha, ni wewe unayeniwezesha. Ninaomba Bwana, tazama uone, angalia uone, fanikisha kazi ya mikono yangu, fanikisha malengo niliyo nayo, fanikisha mipango hii Bwana. Nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone kwenye mipango hii Bwana, ukifanikisha mwenyewe. Wewe ndiye mzabibu, mimi ni tawi lako. Ninaomba Bwana, usiniache, usiniache. Umetenda mwaka huu, utende na mwaka ujao. Umefanya mwaka huu, ufanye na mwaka ujao. Uonekane Bwana. Haya, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba ninakuhitaji, mwambie Yesu ninakuhitaji, mwambie Yesu onekana, mwambie Yesu onekana, mwambie Yesu onekana, mwambie Yesu onekana, mwambie Yesu nikuone. Karabashandarabasaika ropoposekerebosia, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, na kila roho za kiganga na kila roho za kichawi ambazo zimetangulia mbele yako ili kuzuia mipango yako, ili kuzuia malengo uliyojiwekea, oh, kwa damu ya Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hapana atakaye kuzuia, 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 hakuna atakaye kuzuia. Uchawi ukuachie, uachie njia yake, uganga uachie njia yake, miungu iachie njia yake, iachie njia yake, iachie njia yake. Chochote kinachozuia kufanikiwa kwa mipango yetu tunakiondoa, tunakiondoa.
Hebu ondoa vizuizi kwenye mipango yako, ondoa vizuizi kwenye mipango yako. Ondoa. Nataka nione watu ambao wanaondoa vizuizi kwenye mipango yao. Uko uganga, uko uchawi, wako wasoma nyota, wako wasihiri, wamejipanga kuzuia mipango yako ili isiweze kutimia. Hebu simama, hebu simama, ondoa hiyo, ondoa, ondoa, ondoa chochote ambacho kimeandaliwa na adui ili kuzuia njia yako. Tunaking'oa, tunakiharibu kila joka aliyekaa njiani, aliyekaa kwenye mipango yako, aliyekaa kwa waajiri wako, aliyekaa kwa waajiri wako, aliyekaa kwa watu muhimu, roho ya chuki iliyotangulia mbele yako ili kuzuia maono yako, tunainasua. 2025 haitavuka, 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 haitavuka. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Nasema haitafanikiwa. Hiyo silaha ya maneno haitafanikiwa. Hayo malengo lazima yatimie, hayo mipango lazima itimie. Ewe kuzimu sikia, hautazuia mipango, hautazuia maono yake, hautazuia kwa damu ya mwana kondoo. Kila kikosi cha waganga, kila kikosi cha wenye husuda, kikosi cha wambea, tunawafarakanisha, hawataelewana wao kwa wao, tunachafua usemi wao. Mwana wa Mungu lazima apenye, lazima apite, lazima upite, lazima upite, lazima upite, lazima upite, lazima pitisha, pitisha mipango yako mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, utaje mmoja mmoja. Sema napitisha mpango wangu wa kazi, napitisha mpango wangu wa ujenzi, mpango wangu wa uzao, watoto wangu watasoma, watavuka, watakwenda nje ya nchi, watakwenda vidato, nitalipa ada zao, nitajenga nyumba, nitanunua usafiri, ninavuka, tamtumikia Bwana kimataifa, tamtumikia Bwana kwa viwango vingine, ninavuka, ninapita, kila kinachozuia ninakipasua. Roho ya mipaka haitanizuia, roho ya asili hayayayayaya, hebu sema haitanizuia, sema haitanizuia, haitanizuia, haitanizuia. Chochote ambacho kimeandaliwa na adui ili kuzuia mipango, tunakipasua, tunakipasua. Huo ukuta, huo ukuta tunauangusha, tunauangusha, tunauangusha. Hayo magonjwa tunayaangusha, hayatakuzuia, hayatakuzuia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka na kwa imani. Sema kwa jina la Yesu. Ukuta wowote ulioandaliwa ili kuzuia nisifanikishe mipango yangu kwa mwaka ujao, ninauangusha, ninauangusha. Silaha yoyote iliyoandaliwa ili kunishambulia nisifanikishe mipango yangu kwa mwaka ujao, ninaihukumu, ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Silaha ya maneno, silaha ya uganga, ninaibatilisha, ninaibatilisha, ninachafua kila usemi wa maadui zangu, hawataelewana. Ninawafarakanisha wao kwa wao, waganga, wachawi waliokaa kwenye vilinge ili kulijadili, ili kunizuia, ninawafarakanisha, hawataelewana. Hebu wafarakanishe, wafarakanishe, hawataelewana. Kama kuna watu ambao wamepanga kuzuia mipango yako, wafarakanishe. Kama unajua majina yao, yataje, yataje, hawataelewana, hawataelewana. Lazima uvuke, lazima uvuke wewe, lazima uvuke Bwana. Tunavuka na mipango yetu itatimia, itatimia, itatimia. Huo ukuta tunaangusha, tunawafarakanisha kwa jina la Yesu. Jesus. Okay, inua mikono yako juu, weka dari yako chini sasa. Sema, Mungu Baba, 2025 ninaomba moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, maana umesema siri za Bwana ziko kwao wamchao. Ninaomba moyo wa kukucha wewe, nipe moyo wa ibada, nikuabudu Bwana, nipe kiu ya kukuabudu, ya kukutumikia kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu. Kijitonyama ninaiombea moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa uchaji, roho ya kumcha Bwana iwe hapa, iwe kwangu na nyumba yangu na ndoa yangu na watoto wangu. Nyumba yangu iwe na moyo wa kumcha Bwana, wa kumcha Bwana. Ninakataa roho ya upagani, roho ya upagani. Ninakataa roho ya upagani, roho ya ibada za miungu haitakuwa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kinachofunga moyo wa ibada ninakipasua, ninakipasua, ninakipasua. Mapepo yanayonizuia kumwabudu Mungu, mizimu inayonizuia kumwabudu Mungu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia miungu ya Dar es Salaam, wakuu wa anga la Dar es Salaam mnaozuia moyo wa ibada, ninawatangazia hamtaweza. Achia haraka, achia haraka. Miungu ya ukoo inayonizuia kumwabudu Bwana, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba moyo wa ibada, naomba moyo wa kucha wewe kwa jina la Yesu, nikujue kwa viwango vikubwa. Hebu omba hilo ombi kwa Bwana, mwambie Mungu, ninaomba. Hili ni ombi muhimu sana, ni ombi muhimu sana, ni ombi muhimu sana. Moyo wa kumjua Bwana, moyo wa kumcha Bwana, moyo wa ibada. Hii ni ajenda muhimu sana. Mwambie Baba, nipe moyo wa ibada, moyo wa kucha wewe, moyo wa kujua wewe. Hili ndio ombi langu kwako. E Bwana, haitanifaidia kitu kuwa na mali na nisikuabudu wewe. Haitanifaidia kitu kuwa na utajiri na nisikuabudu wewe. Haitakuwa faida kwangu kuwa na huduma kubwa wakati sikuabudu wewe. Haitanifaidia kitu. Baba, naomba moyo wa ibada, naomba moyo wa kucha wewe, moyo wa kufahamu wewe Bwana. Nipe moyo wa kutafakari uso wako, wa kutafuta uso wako na kutafakari neno lako. Nipe neema, nipe neema. Ninaombea kanisa lako ili Bwana 2025, wape moyo wa ibada, tupe moyo wa ibada, tupe moyo wa kujua wewe Baba, shauku na kiu ya kulijua neno lako. E Bwana, tusihesabu gharama wala tusihesabu majira. Baba, tusaidie. Yesu, tuhurumie, katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Mwambie Baba, hiyo ni ajenda ya nne. Mwambie Baba, hilo ni ombi muhimu sana. Karabo sekere mando robo saka, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze. Endelea kumwomba Mungu. Tunaendelea kuombea agenda ya tano, tunaombea agenda ya uchumi. Nataka tukaombea agenda ya uchumi. Fungua kinywa chako, sema na Mungu kwa habari ya uchumi wako. Mungu, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa neema ya kipekee ambayo umeachilia maishani mwetu. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninasogea patakatifu pako e Bwana, nikileta agenda ya uchumi ya watoto wako walioko mahali hapa na wanaotufuatilia online mahali mahali e Bwana, na kwa njia ya redio. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninaomba e Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, uingilie kati na kuwasaidia watoto wako kwenye eneo la uchumi. Kuna wao ambao wanapita katika vipindi vigumu vya uchumi, tunaomba mkono wako na nguvu zako za kipekee ziingilie kati na kuwasaidia watoto wako. Damu yako inayenena mema ikanene mema kwenye malango ya uchumi. Neno lako linasema e Bwana, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Wacha malango ya watoto wako e Bwana walioko mahali hapa, wanaotusikiliza na kutufuatilia online mahali mahali, hayo malango yao ya uchumi yakafunguliwe na Kila roho za vizuizi zilizokaa kwenye malango ya uchumi, nguvu za giza, maroho ya kuzimu yanayesimama kupigana na uchumi wako, maroho ya mpinga Kristo, tunavunja hizo nguvu kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kila roho iliyozuia uchumi wako kwa jina la Yesu tunaisambaratisha, tunaivunja na kuibomoa, tunaiangusha kwa moto, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ukuta wowote uliosimama kwenye maisha yako katika jina la Yesu, huo ukuta ukavunjike, huo ukuta ukasambaratike. Hiyo roho inayekuzuia usipige hatua ya kiuchumi, hiyo roho inayekuzuia usiendelee mbele, hiyo roho inayekuzuia usifungue huo mradi, tunaivunja kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rapa kokorobosira risandarabakorobosika rapikiria sandarabasia rimandarabakokorobokossira risatakayanderebosaika mara kasandarabosia rikarabasanda rikasandarabosia ripokokorobosaika. Endelea kuombea hiyo agenda ya uchumi, endelea kuiombea, endelea kuiombea. Mwambie Mungu, asema na Mungu kwa ajili ya uchumi wako. Endelea kuombea uchumi wako, maana hapa kuna mpenyo, ninaona mpenyo wa kuvuka. Endelea kusema na Mungu kwa dakika mbili. Risa tabayande rimandarabosikiriasaka katika jina la Yesu. E Mungu, ninaomba kutana na uchumi wa kila mtoto wako mmoja mmoja aliyeko mahali hapa na wale wanaotufuatilia na kutusikiliza mahali mahali, kutana na uchumi wa kila mmoja. E Bwana, kwa siku ya leo fungua hiyo milango, vunja makomeo ya kichawi na ya kishirikina na nguvu za kuzimu, maroho ya balaa na kisirani yaliyosimama kwenye uchumi wako, roho zinazo utasa, roho za mauti, kufuatia kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Ninaombea uchumi wako sasa. Mungu akafungue milango ya uchumi pale mahali ambapo unakutana na changamoto ya kiuchumi. Mungu akakutendee muujiza, Mungu akakufungulie mlango. Neema ya Mungu ikaingilia kati sasa na kukusaidia kabla huu mwaka hujavuka. Mungu na akakuvushe kwa namna ya kipekee katika hilo hitaji lako la kiuchumi ulilo nalo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako e Mungu ziendelee kuwafunika watoto wako na kuwasaidia katika jina la Yesu. Na nimeombea uchumi wao e Bwana, kila mmoja aliyeko hapa na wanaotufuatilia na kutusikiliza mahali mahali duniani mote, tumeombea katika jina la Yesu kupitia hii madhabahu. Natangaza breakthrough ya kiuchumi kwenye maisha yao, milango yao yote iliyofungwa ikafunguliwe. Na neno lako nasema kwamba umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua, nami nimefungua kila milango iliyokuwa imefungwa kwenye maisha yako, na natangazia malango yako ya kiuchumi, fursa mpya zikatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akafungue fursa mpya, Mungu akafungue fursa mpya, Mungu akafungue fursa mpya, Mungu akakupe vyanzo vipya vya kipato na vya mapato katika jina la Yesu. Mungu akakupe mawazo mapya ya kuzalisha fedha, ya kuzalisha kiuchumi, mawazo mapya yatakayekusaidia, yatakayekuza uchumi wako. Neema ya Mungu ikakusaidie mawazo mapya katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu na vigelegele vya shangwe, maana kuna kitu Bwana amefanya maishani mwako.